Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma a'ta wa an'ama. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika sehemu ya tano tukielezea njia ya sita miongoni mwa zile njia ambazo wachawi hupata wakazitumia pindi wanapotaka kumroga mwanadamu au pindi wanapodai wao wanamtibia mwanadamu, kwa sababu wachawi hupata wakatibu, lakini pia hupata wakaroga. Sasa tulisema tutazungumzia njia 18 ambazo wachawi huzitumia pindi wanapotaka kuwaroga binadamu au wanapotaka kuwatibia binadamu. Na nilieleza huko awali kwa nini tunaamua kuileta darsa hii, ili watu waweze kutofautisha matibabu ya haki yanayoendana na Qur'ani na Sunna na yale matibabu yasiyokuwa ya haki ambayo yanaweza kumtumbukiza mwenye kuyafanya katika shirki, bali katika ukafiri wa wazi. Sasa leo tutaelezea njia ya sita ambayo huitumia wachawi, na njia yenyewe inaitwa tariqatu tankis. Wa fi hadhihi tariqa, na katika njia hii mchawi anapotaka kuitumia, yaqumu sahiru alayhi la'natullah, husimama mchawi laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, bikitabatin suratin min suwari alqurani alkarim, anaandika sura miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu, bilhurufi almufradati ma'kusatan, anaandika kwa herufi moja moja, tena kwa kuigeuza ile sura, anaiandika kinyume kinyume. Mfano hii Suratul Fatiha hii, ukianzia mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin ukaenda mpaka wala dhalin. Mfano hii wala dhalin, yeye anaanzia ni dhalawa, ni dhalawa. Ukisema ni dhalawa, maana yake wala dhalin. Hii ndiyo njia inayoitwa maakusa, yani anaziandika sura za Qur'ani kinyume nyume, min akhiriha ila awwaliha, kuanzia mwisho wake kwenda mpaka mwanzo wake. Hizi ni njia ambazo wanatumia wachawi, lakini pia ni njia ambazo wanatumia waganga wa kishirikina. Kuigeuza Qur'ani ni kosa kubwa kabisa, ni kuicheza shere Qur'ani, ni kuidhalilisha Qur'ani, Ni kuidharau Qur'ani. Kwa hiyo tunaamua kuyaeleza haya. Kuna baadhi ya watu wanafanya wakidhani ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo linakubalika. Si jambo la kawaida hili, ni jambo ambalo ni mamnuu fi din, limezuilika katika dini. Thumma yaqul, kisha akishafanya hivyo mchawi, kisha anaanza kutamka azimatahu shirkia, yale maneno yake ya kishirikina. Fayuhdhiru ljinniya, basi hapo anamhudhurisha yule jini anayehusika kutumwa ili akatumikishe uchawi katika miili ya binadamu au kwenye majumba ya binadamu au katika maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo fayuhdhiru ljinniya, anamleta yule jini, fayamuruhu bilmatlub, anamwamrisha kile anachokitaka. Wa hadhihi tariqatun muharramatun aidha, njia hii pia imeharamishwa. Maa ma fiha min shirkin wa kufri, pamoja na kwamba ndani yake kuna ushirikina na kuna ukafiri. Kwa hiyo unapokwenda kwa tabibu yoyote ukamsikia anaisoma sura kinyume au anaiandika sura ya Qur'ani kinyume, basi jua kwamba tabibu huyo ni mushrik, na ukiachilia mbali kuwa ni mushriki, pia akishatumbukia katika ukafiri, na huo si uchawi, na huo si uganga, hayo si matibabu, bali ni uchawi, waliyadhu billah. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kuzicheza shere aya zake na atuepushe na shirki. Ndugu mtazamaji, hiyo ni njia mojawapo ambayo wachawi huwa wanaitumia. Lakini pia pana njia ya sita, njia ya saba taban. Pana njia ya saba. Kwa hiyo katika sehemu yetu hii tutaelezea pia njia ya saba ambayo inaitwa tariqatu tanjimi, ni njia ya kutumia nyota. Wa hadhihi tariqa, na njia hii tusamma aidan birrasadi, inaitwa arrasadu. Njia hii inaitwa arrasad. Nini maana ya arrasad? Lianna sahira, kwa kuwa mchawi, yatarasadu tulua najmi muayyan, huwa anangojea au anavizia kuchomoza kwa nyota maalum. Yani mchawi anapotaka kukuroga wewe au mganga wa kishirikina anapotaka kukusababishia madhara, imma katika afya yako au katika biashara zako au katika milango yako ya mali au mambo mengine yanayofungamana na maisha, yatarasadu tulua najmi muayyan, huwa anavizia kuchomoza kwa nyota maalum. Ikishachomoza ile nyota, thumma yaqumu bimukhatabatihi, kisha husimama kuihutubia ile nyota, kuieleza maneno. Anaieleza bitilawati sihiria, kutamka maneno yale ya kichawi. Thumma yatilu tilasman akhar, kisha anasoma talasimu nyingine, yahmilu fi tayatihi, ambazo hizo talasimu zimebeba ndani yake minashiriki wal kufri, miongoni mwa mambo ya ushirikina, mambo ya ukafiri, mallahu bihi alim, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuyajua. Akishasoma maneno hayo, thumma yafalu harakat, kisha anafanya harakati fulani za kishirikina. Hizi harakati ni za ajabu, ukimuona anavyofanya utadhani ni mtu ambaye karufaishwa akili. Thumma yafalu harakatin, kisha anafanya harakati mbalimbali hivi. Yazumu annaha ta'malu ala istinzali ruhaniya hadha najmi, yeye anadai anamleta rohani wa nyota hii. Walakinaha fil haqiqa, lakini kitendo hicho kwa uhakika, kwa uhalisia, ibadatun lihadha najmi, ni kuiabudu nyota hii, min dunillah, kinyume na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa in kana almunajimu la yadri, japo kuwa yule munajimu mwenyewe hajui, fatilka ibadatun wa ta'dhimun lighairi llah, hiyo ni ibada na kumheshimu na kumtukuza asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukimuona mganga yoyote anapotaka kufanya jambo lake, ikawa yuwavizia nyota fulani ichomoze ndiyo afanye, kisha ikawa anaihutubia ile nyota kwa kusoma visomo vya kichawi, kisha akatumia talasimu nyingine ambazo talasimu hizo ndani yake zimebeba ushirikina na ukafiri, miongoni mwa mambo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anayajua. Kisha ukamwona anafanya harakati harakati fulani hivi akidai kwamba hizo harakati anamleta rohani wa nyota hiyo, basi jua kwamba mganga huyo anafanya ibadatun lihadha najmi min dunillah, kuiabudu nyota hii kinyume na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ajue kwamba fatilka ibadatun wa ta'dhimu li ghairillah, hiyo ni ibada bwana, na kumuheshimu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo yanafanyika na wale wanaokwenda kwa hawa mabwana wanaitakidi kwamba wanafanyiwa jambo la usahihi na wanajihesabu wako katika dini na katika njia ya sawa, kumbe huenda wamekwisha toka katika dini siku nyingi. Fa indama dhalika taqumu shayatin bitalbiyati amri sahiri lain, basi atakapoyafanya mambo hayo mashaitani watamuitikia, wataliitikia lile jambo la mchawi aliyelaaniwa, kwa sababu tayari kishafanya mambo yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishafanya mambo yanayomchukiza Allah, basi shaitani hukuitikia. Kwa hiyo huyo ataitikiwa na mashaitani. Fayadhunnu sahiru anna an-najma huwa alladhi saadahu, basi mchawi au mganga wa kishirikina atakuwa anadhani kwamba ni nyota ndiyo iliyomsaidia. Walakinna an-najma al-muftara alayhi ma yadri bi shay'in min hadha, lakini hiyo nyota iliyozuliwa haijui chochote kutokana na mambo haya, isipokuwa kinachofanyika ni wale mashaitani kumuitikia na kumsaidia. Mara nyingi sana wenye kufanya mambo haya wamekuwa wakijenga hoja, mbona tunapokwenda kwa waganga hawa hawa wa kishirikina na pia tunapokwenda kwa wachawi wakatufanyia mambo kama haya, mbona tunafanikiwa? Hiyo siyo hoja bwana. Katika video zilizotangulia nilikusomeeni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, waman yushaqiqir rasula, yoyote atakayemuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kuwa amebainikiwa na muongozo, wayattabi' ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi matawalla wa naslihi jahannama wa sa'at masira, huyo tutamuelekeza kule anakoelekea na tutamuingiza katika moto wa jahannam, na ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo kufanyikiwa sio hoja. Unafanikiwa kwa sababu wewe mwenyewe umetaka kwenda huko, basi Allah anakuelekeza huko ulikotaka kwenda, lakini hatima yake si nzuri. Idha aradta an taf'ala amran, Mtume anasema unapotaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, basi angalia mwisho wake lile jambo. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa ni jambo lina kheri mwisho basi fanya. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa ni jambo ambalo lina shari mwisho achana nalo. Hivyo ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe, ayapime mambo, awe ni mtu mwenye kupima mambo. Kwa hiyo usiangalie mwanzo, angalia mwisho wako. Tumeeleza kuna baadhi ya watu walitumia njia hizi, lakini mwisho wao ulikuwa mbaya. Wayazumu saharatu anna hadha sihra, na wachawi wanadai kwamba uchawi huu la yuhallu illa idha dhahara an-najmu marratan ukhra, hauwezi kufunguliwa isipokuwa itakapodhihiri nyota kwa mara nyingine. Yani kama mtu karogwa uchawi wa aina hii, iliviziwa ile nyota, baada ya kuviziwa mtu akarogwa. Sasa uchawi huu wachawi wanadai la yuhallu illa idha dhahara an-najmu marratan ukhra, hauwezi kufunguliwa huu uchawi isipokuwa itakapodhihiri ile nyota kwa mara nyingine. Kwa hiyo unapohitaji kutibiwa lazima pia ile nyota idhihirishwe, ndio wanadai hivyo. Wa hunaka nujumun la tadhharu fil am illa marratan wahida, na wanadai kwamba kuna nyota hazidhihiri kwa mwaka isipokuwa mara moja. Fayantadhiruna dhuhurahu, basi wanakaa kungojea ule mwezi wa katika ule mwaka kudhihiri kwa ile nyota ili waweze kumtibia mtu.
Thumma yaqumuna bitilawati fiha istighathatu bihadha najmi, kisha wanasimama kwa kusoma maneno ambayo ndani yake kuna kuitaka msaada nyota hii, liyahulla lahum sihrahum, ili waweze kuwafungulia ule uchawi wao. Haya mambo yanafanyika sana, lakini kumbe ni mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mambo ambayo yanawaingiza watu katika ukafiri. Wala yakhfa ma fi hadhihi tariqa, na wala haifichikani mambo yaliyoko katika njia hii, min ta'dhimi li ghairi llah, kuna mambo ya kumheshimu na kumtukuza asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastighathatin bi ghairi llah, na kuna kumtaka uokovu na msaada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu hadha shirkun, na yote haya ni mambo ya shirki na ni mambo ambayo yanawatumbukiza watu katika ukafiri. Usia wangu sasa ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala alipoileta hii Qur'ani, kisha akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a sunnati almutahhara, pamoja na sunna takatifu, inatosha kabisa kuwa ni ufumbuzi wa matatizo tulionayo, na hasa ukizingatia kwamba hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwamba ni tibyana likulli shay'in, ni ufafanuzi, ufumbuzi, utatuzi wa kila kitu. Sasa tunapoambiwa ni utatuzi wa kila kitu, katika kila kitu ndani yake kuna maradhi, katika kila kitu ndani yake kuna ugumu katika uchumi, katika kila kitu ndani yake kuna ugumu katika biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Sasa Qur'ani hii tibyana likulli shay ni ufafanuzi wa yote hayo, ni ufumbuzi wa yote hayo. Almuhimu ni kuitumia Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu hii Qur'ani akasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea ukipasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wakati anaifuatilia aya hii niliyotoka kuisoma, kaichunguza na kisha akafanya majaribio, akafikia kusema maneno haya: kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-samaa, hivi maradhi na matatizo yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata, kuitoboa toboa ile ardhi. Sasa ikiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ukali namna hii, maradhi yanawezaje kupambana na maneno ya Allah? Eti maneno ya Allah yashindwe? Matatizo yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Allah Tabaraka wa Taala? Lazima maneno ya Allah yatashinda. Kwa nini? Kwa sababu Alquranu ya'alu wala yu'la alayhi, Qur'ani inatukuka wala haitukukiwi. Siku zote Qur'ani inakaa juu, hakuna kinachoweza kukaa juu ya Qur'ani. Ibn Qayyim al-Jawziyya mpaka akafikia kusema maneno haya, man lam yashfihi alquranu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo hawezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini ya kwamba Qur'ani inaweza kumtosha huyo hawezi kutoshelezwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii Qur'ani tukiitumia vizuri inaponya, tukiitumia vizuri inaondosha matatizo, inawatosheleza watu katika maisha yao kwa ujumla. Na ndio maana taasisi yako ABUU JADAWI Islamic Foundation imeanzisha kituo, kitengo maalum kwa ajili ya kuwafanyia watu visomo vya ruqya na kuwapatia dawa za kisunna pasina kupiga ramli, pasina ushirikina. Na walillahi alhamdu, wengi wanapoatendi katika kituo chetu wanafanikiwa, wanajikwamua kutoka katika mashakili na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Hivyo kwa kumaliza, ni vyema nikataja namba za simu kwa wale ambao wanahitaji matibabu, wanahitaji ushauri, wanahitaji kuwasiliana na sisi, wanaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena, tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Lakini kwa wale ambao wanahitaji darsa zetu nyingine zikiwemo darsa ambazo zinazungumzia mambo ya tiba, lakini pia tafsiri za ndoto, unaweza kutembelea katika YouTube zetu ABUU JADAWI Online TV, au unaweza ukatembelea katika Zainab Online TV. Humo kuna darsa za ndoto na mambo mengi yanayofungamana na tiba kwa ujumla, lakini pia mashakili yanayowasibu binadamu katika maisha yao kwa ujumla. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujaalie taufiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.